Yes, muvila nusu no kwata mundu wa Palmer, Palmer no kwata nusu wa kimakati no wethe wa kunite. Anaka mundu wa Sancho, Sancho nake no alika fountain no ethia Cucurella, Cucurella nake no ukima akwata mbao ni siku aliketa goal ni alika.
Nokima na kwata na Palmer na
So inaweza kuwa niko na hizo mashuka nasungusha huko, lakini hiyo ni part of hustle.
Part of us all. Mmesikia tu kabisa.
Jioni naweza ingia kwa nyumba ni change, nisome some, asubuhi naenda shule part time, nakuja kufua shuka zangu, dawa yangu naenda kupiga na kibuyu hivyo, naenda kuuza.
Oh. So in short, hey guys, presenter here, as you always know me, keep on subscribing to my channel and following me in all the social media platforms. Au sio? Leo niko na Bazenga hapa.
Hapa
Bazenga, tuambie jina lako.
mimi pale ni mimi ni Over kama Kitavi, niko ile ile tuko na leo mzania kwa mkali sana yetangwa Presenter IE.
Presenter.
Pale ukienda YouTube unampata kama Presenter IE, una subscribe unapata kila kitu kwa sawa.
So Overcomer, nyumbani ni wapi na huku mjini unafanya shughuli gani?
Mimi nimetoka kule mjini wa Embu, pale Embu County, mimi ni Mkamba na Wakamba ni wengi sana pale Embu.
Embu. Wakamba wanakuanga pia Embu. Wa Mugamba.
Mimi ni Mkamba kivivyo.
So huku mjini unafanya shughuli gani?
Huku mimi ni journalist, huku mimi ni journalist. Ya kila siku huwa napiga shughuli hapa na nje, hapa na nje, nikupata tunapiga content na shughuli inaendelea vizuri sana.
So you mean you are a journalist?
Kama journalist.
So umespecify area gani?
Sana sana mimi ni presenter pale kwa radio na kwanga presenter.
Show yako inakwanga gani?
Show yangu inakuanga inaitwa ni ya Kikamba, inaitangwa Odhiomo Show.
Odhio Mosho. Odhio Mosho.
Odhiomo Show kila siku.
Watu wangu wa Kikamba Odhio Mosho ninde Charles Overcomer.
Kitavi.
Okay, Charles.
Yeah. Yes.
Charles, nataka tuende kwa michezo kidogo. Unapendanga michezo?
Mimi napenda michezo kwanza, mimi ni fan wa Chelsea kwa ndamu ndamu.
Fan wa Chelsea. Leo Chelsea inacheza na Arsenal.
Leo tunagonga Arsenal kuwa.
Tupo udadisi kidogo, tukijaribu kupiga udadisi, unapigia timu ipi itashinda?
Kwa Kikamba ama kwa Kiswahili tukiangalia vizuri lazima
Na tuongee kwanza Kiswahili kwanza before uongee na watu wenyu watu wa kwenu.
ukiangalia vizuri hata bila kuambiwa unaona vizuri lazima Chelsea lazima tugonge Arsenal. Leo Arsenal wanalala chini. Hiyo nayo ni guarantee.
Unamaanisha Arsenal wamebant.
Ai. Hawa washambani kitambo. Arsenal washambani.
So wewe unaongea hivyo kwa sababu wewe ni fan wa Chelsea ama unaona tu?
Si hata siku wafanya manini. Ukiangalia vizuri hata bila kuambiwa ama kuangalia nini, hata kama mimi ni fan wa Man U.
The last three games Arsenal wamecheza na Chelsea, Chelsea haijashinda.
Vizuri sana. Yes. Haijashinda.
Yeah.
Lakini najua
The best results zenye zimetoka hapo ni draw tu. Na vi Chelsea watu win, kuna game Chelsea watu win lakini wenyewe walilegeza.
lakini ukiangalia
But saizi tukiangalia Arsenal have been in a better position. Ukielewa tu saizi they are number 2, si ndio, right?
Namba 2 4.
Chelsea wako number The last matches za Chelsea 3, Chelsea unaona matokeo kidogo kidogo napigwa na kushinda kidogo.
Ilikuwa ya kutatanisha.
Na ukiangalia za Arsenal tusiongee hapo, acha hapo, acha niache tu question mark.
Za Arsenal ilikuwa.
Sitaki niseme napigia Arsenal upato, lakini kiukweli ni kwamba itakuwa ni mechi ngumu, si ndio?
Yes.
Sasa nataka, because you are a journalist, Nataka utangaze mipira kwanza.
Itakuwa mechi ngumu sana. Yes, yes.
Cha kwanza utatangaza kwa Kikamba, kwa Kikamba.
Kwa Kikamba.
Utatangaza kwanza kwa Kikamba. Sasa assume jueni wa Chelsea. Sasa nataka utangazie Chelsea wakifunga bao.
Mimi ni wa Chelsea.
Na these are the instructions.
Kwa Kikamba. Yes.
Palmer ndio mtu ako na ball, umeelewa?
Palmer.
Anatoa pass, anapata Sancho.
Anapata Sancho.
Sancho
Anapata Cucurella.
Sasa Cucurella anakuanga, najua mmeelewa Cucurella siku hizi ndio anakuanga mtu wenu sana, si ndio?
Huyu ndiye mkali sana sasa hivi tunaangalia.
Sasa tutangazie hapo sasa kwa Kikamba kwanza, alafu ndio tuingie Kiswahili.
Kwa Kikamba ama kwa Kiswahili. Tunaanzia kwa Palmer, tunapia nani?
Alafu Sancho anapewa, alafu Palmer, ona Palmer anapiga cross inapata Sancho.
Sancho. Sancho, Sancho.
Sancho anaweka katikati, anapata Cucurella na kuanga ameingia, si ndio?
Cucurella naye anaingia ndani.
Ndani, alafu anaenda kwa kona kusherekea.
Hiyo sasa.
Sasa anza sasa.
Yes, muvila nusu no kwata mundu wa Palmer, Palmer no kwata nusu wa kimakati no wethe wa kunite. Anaka mundu wa Sancho, Sancho nake no alika fountain no ethia Cucurella, Cucurella nake no ukima akwata mbao ni siku aliketa goal ni alika.
Nokima na kwata na Palmer na imekuwa ni noma. Sasa hiyo ni Kikamba, si ndio?
Hiyo ni Kikamba.
Sasa weka sasa Kiswahili sasa.
Kiswahili. Mpira unapata ni Palmer, Palmer na upenda hiyo na pia Sancho, Sancho ndani anaingia anapata Cucurella, Cucurella anaambia kupoteza wakati, ndio huyo anaingia anapata anaingia goal line inaingia kabisa.
Inaingia kabisa. Palmer anaweka hiyo kitu inaingia kabisa.
Ingia kabisa.
Sasa acha tuende sasa kwa Kizungu sasa. Kizungu.
Kizungu tutaonyesha tena hiyo kitu haraka.
You are a journalist. You see what? You are a journalist. You can try this.
Acha kitu bwana.
You can try this. So ball ni kama goal kick. Sasa Onana anapiga goal kick kwenda kwa Chelsea, but inapata unataka nani?
Yes. Aha.
Amad.
Amad anapea Bruno.
Amad ana head kwa kichwa, goalkeeper anashika. Sawa basi. Sancho ni Onana anapiga mpira inampata.
Gongo ya Kisungu.
Sasa mimi nakupea instructions. These are the instructions. Onana akipiga ball inampata Bruno.
Aha. Bruno anapea Amad.
Bruno Amad anapiga inashikwa. Sawa. So hivyo kwa kizungu sasa ambia watu.
So inaanzia na Jamaika.
Goalkeeper Onana si anapiga goal kick tu.
Anana. Yes.
Alafu inampata Bruno. Bruno kwake Amad.
Jamaa ni pesa huyu, lakini leo content inaendelea vizuri, mambo inaingia vizuri. Nataka kumalizia hii kitu juu ya shughuli.
Sasa kwa comment section huyu msee anaweza hawezi, lakini tangaza kwa kizungu kwanza. Tuweke tu. Weka tu venye unaweza weka.
Hii kitu lazima tufanye editing ikuwe iko sawa, so juu ya content na kila kitu tutapata kila kitu iko sawa.
Weka.
Mambo na mpira tutaingia kesho kwa uwanja, lazima tugonge kila kitu ikuwe sawa. Na pia vitu
Huyu kizungu imempiga chenga. Huyu hii ni kujitetea tu. Huyu kizungu imempiga chenga. Okay guys, hiyo ni kizungu imempiga chenga. Okay, before we end it, do you have one word?
Yeah, mimi nikusalimia mafans wote wa Presenter IE na mafollowers wangu na kila mtu wanga ni fans wetu. Big up viongozi, kila kitu iko sawa.
Na msibant. Bye bye. Hello guys, another Bazenga in the platform. Ndio huyu mzee niaje, karibu sana man.
Sana.
Labda tuambie tu kwa watazamaji, waambie tu jina lako, unatoka maeneo yapi na huku mjini unafanya shughuli gani?
Okay, mimi naitwa Leshan, natoka Narok, naitwa Transmara. Huku.
Transmara ndo kuna kuanga na ile ngori, ile vita za kinini.
Na pia huko kuna pesa. Kuna mahali inaitwa Kilima Pesa.
Nini? Ay, kilima pesa. Okay, pesa inapatikanaje? Tuambie pesa inapatikanaje huko?
Pesa inapatikana hivi. Kuna kamlima fulani hapo huwa tunachimbanga tunatoa gold huko chini. So tunaenda kutengeneza kusiaga hiyo mawe then tunapata do.
So hiyo ndio inaanzanga vita huko. Hiyo ndio inazua vita.
Hiyo.
So like sasa wenye wapati pesa ndio wanazua vita ama ni
Wenye wapati wanaiba.
wenye wapati wanaiba? Hiyo ndio inazua. Sasa hao wenye wanaiba naonanga ni kama kuna ngori hapo wa Kisii na nyinyi, si ndio?
Kuna Wakisii, Wakuria.
Ama Wakuria. Sasa Transmara. Okay, a story for another day. Umenipea clue. So huku mjini shughuli
Huku mjini shughuli ni shule, nasoma soma kidogo.
shule gani? Tuambie jina ya shule.
Nasoma Mount Kenya.
Mount Kenya. Mount Kenya University, MKU.
Mount Kenya University.
Leshan from
Mount Kenya.
home kwanza ndio ufike shule. Utazika huko. Okay, Leshan from Mau, Narok.
Narok. Narok.
Narok huku mjini yuko MKU.
Yeah.
Yeah. Which course?
Public administration.
Public Administration.
Yeah.
Leshan, kuna mtu, so wewe ni kiongozi. Hiyo ni mambo na uongozi, masuala na uongozi, si ndio?
Mambo na uongozi.
So kuna msee anaonanga Wamasai wamevaa shuka, wamevaa leso, wakitingiza dawa, wakiruka juu, anafikiria hao watu hawasomi. So unaweza ambia huyu mtu nini?
Huyu mwenye anataka kujua sababu mbona Wamasai wasomi ama
Like kuna msee anakujudge kulingana na venye uko. Yaani amezoea tu Wamasai hawasomangi, Wamasai ni watu tu wa madawa tu. Huyu mtu unaweza mwambia nini?
Huyu mtu naweza mwambia kitu moja tu. Walisemanga don't judge a book by its cover, by its cover.
By its cover.
So inaweza kuwa niko na hizo mashuka nasungusha huko, lakini hiyo ni part of hustle.
Part of us. Nimesikia tu kabisa.
Jioni naweza ingia kwa nyumba ni change, nisome some, asubuhi naenda shule part time, nakuja kufua shuka zangu, dawa yangu naenda kupiga na kibuyu hivyo, naenda kuuza.
Oh. So in short unamaanisha pia wewe unafanyanga hiyo kama hustle.
Nafanya
An inspiring story mazee. Huyu msee anatingizanga madawa, anaruka, ana mshipi, kuna mshipi.
madawa. Niko na mshipi.
Unaziuza.
Nasiuza hizo mishipi zote.
So next time tukikutana hapa,
Kama hii moja hapa niko nayo ya shanga huko.
hiyo ni sawa. Hiyo ni story mazee. Msijaji wase, msijaji wase. Na pole sana hapana.
Ni true story.
Ni kitu story, kila mtu ako na nini yake, passion yake na kuna culture yenyu, mambo na culture ni. So Leshan, how are you able to balance between your culture and education? Because tunaona education ya sahii huwezi ingia like ukifika penye kuna watu huwezi vaa kama venye unavaa huko home, si ndio? Na wewe ukitoka huko unajuanga tu sisi tunavaanga hivi. So wakati ulikutana na watu wa different communities ama different backgrounds ama watu kutoka tofauti tofauti, si ndio? Uliwezaje kucope up na hiyo lifestyle?
So mimi walisemanga when you go to Roman.
You do what the Romans do. Exactly.
So wakati nilitoka home nilikuwa look yangu nilikuwa napiga Kama watu wa home huko. So wakati nilikuja huku Thika, nikakuja tu nikakuja kufanya vile watu huku wanafanya. So
So Leshan, ni swali tu, maybe kuna msee wa home anakuwatch, wewe unaweza mwambia nini wa huko home, like yeye akifika mahali penye watu wako akaendelea tu na culture yake, haizi acha, like asema mimi ni Masai, lazima tu hivyo tu, lazima nitembee na kisu, lazima nivae shuka. Huyo unaweza mwambia nini?
Rudia.
Kuna msee wa home kwenu ameinteract na Wamasai peke yake, si kama wewe venye wewe umeinteract. So ukifikanga huko huanga unawaambia aje?
Huwa nikifika home, nikitoka shule niende home, wanaenda kuniambia juu obvious nikifika home sitaenda kuvaa hizo mashuka sana. Maybe kama kuna kasherehe fulani hapo ya kuenda kuchinja, nafunga kisu na shuka yangu pia naekelea huku juu. So wananiambia siku hizi mbona umechange, huvai shuka nini hivyo hivyo, namwambia kwenye nimetoka nimeona changes, kwa sababu ukienda mahali unaenda ku keep up na another friends.
So unaambia venye life inakuanga huko nje. Changes. Na watu kutoka aina mbalimbali.
Unakutana na Wakikuyu, watu wa mlima.
Kama mimi sijakwambia, mimi natoka Busia.
Wewe unatoka Busia, wewe ni Mluya.
Mpakani, mpakani. I'm not a Luo. I'm not a Luhya, I'm not a Luo, but hapo kwa comment section nataka nione watu wa Kigezi.
Oh, wewe si unajua Busuma?
Naijua kwa sababu nimeinteract na Waluhya.
Unajua. Mnakulanga samaki sana huko.
Sawa, tunakulanga samaki. Lakini the next time mi natoka Busia by the way, sawa? Sitawaambia exactly place.
Oh, sawa.
Sawa. Huyu Leshan ako na inspiring story mazee, kwamba penye umetoka ukienda penye watu different wako, tafadhali cope up na maisha yako, maisha yao na mtaendelea sawa. So Leshan, wewe unapenda kufanya nini kwa maisha yako?
Kwa maisha yangu napenda kufanya vitu mingi.
Tutajie tu hiyo moja yenye una kuanga like ukiifanya unaifeel.
Unataka moja ama
Tajie tu ama tutajie basi tatu.
tatu? Ya kwanza ni kusikiza nyimbo za kanisa. Hata niwe na stress gani, niweke tu ni worship, huwa na feel free.
So Leshan unasema wewe chenye unafanyanga ni kusikiza nyimbo za kanisa. Kuna mtu pale nje atakusikia aseme hiyo ni ushamba, unamwambiaje?
Mtu kaa huyo naweza mwambia aendelee tu kusema ni ushamba, cause mimi vitu nafanya,
There is no shame. There is no shame.
there is no shame.
There is no shame.
Kwa sababu ni Mungu.
Nakufeel bro. So kwa mayouths ambao hawajadedicate life yao kwa Jesus ama kwa saa God, unawaambia mumtafute, si ndio?
Unajua?
Wamtafute. Mungu ndo kila kitu.
Wanitafute.
Sawa? Umesema unapenda kusikiza nyimbo za Injili.
Pili, napenda kukula nyama. Hiyo nayo huwezi niondoa.
Hiyo naye najua penye unatoka mnachinja ng'ombe nzima unakula nusu.
Nakula. Sasa ukiniletea kilo 3 hapa namaliza ya nyama.
Na ingine
Ingine ni kuinteract na mabeshte wangu.
Kuinteract na watu. So Leshan, kuna challenge nataka nifanye hapa. Mimi nafanyanga challenge ya kuambia wasee watangaze ball. So ni kupata off guard the interaction it will be. Najua unapendanga ball.
Napenda lakini si
Ushaisikia kwa redio?
nishaisikia kwa redio.
Bao ikiingia, mtangazaji mwenye anatangaza anasemanga aje?
Anasema go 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 go.
Okay, acha basi tuseme ushaisikia player mgani ushaisikia kwa redio ama kumuona kwa TV?
Nimeona kadhaa kwa TV.
Mmoja tu, tajie tu jina.
Nimeona Garnacho.
Sasa hebu tangazie Garnacho anafunga bao, like Garnacho sasa na ndio huyo anaenda anafunga bao.
Garnacho. Huwa Garnacho na mpira, Garnacho, Garnacho, go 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 go.
Imeweza mazee. Thank you sana mazee. Huyu msee ako na inspiring story. Tukipata time tutabonga zaidi, si ndio? Hata ikiwezekana tuta travel mpaka huko tujue life ya huko ikaje. But I hope hapo Transmara hapo nisi wenye mnaambia kuna vita,
Kuna kapita huko, so lazima unitafute.
lazima nikutafute.
Nikupange.
Unipe protection, security.
Nikupe protection.
Okay, thank you so much. Thank you for being there. Tupatane tena siku ingine, si ndio? Thank you guys for watching. This has been Leshan. Leshan, can you wave to them?
Hi, hi.
Bye, tupatane siku ingine.
Yeah.